Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ya ishara ni Damian Evans. Tukitanguliza na taarifa ya huzuni ni kwamba wakazi wa kijiji cha Ng'ope katika kata ndogo ya Konyango katika eneo bunge la Ndhiwa kaunti ya Homa Bay wamepigwa na butwaa na kuachwa na majonzi baada ya mama mmoja kumuua kwa kumchinja kwa upanga na kukata kichwa cha mtoto wake mdogo mvulana mwenye umri wa mwaka mmoja kwa madai kwamba alikataa kunyonya. Taarifa zinasema kuwa mwanamke huyu kwa jina Naita Akoth Otieno mwenye umri wa miaka 23 alimkata kichwa mwanawe kwa kutumia panga usiku wa kuamkia leo wakati mumewe hakuwa nyumbani. Kulingana na majirani, yamkini mtoto huyu hakuwa anajisikia vizuri, na alipokuwa akilia, Akoth alijaribu kumnyonyesha na alipokataa kwa hasira alimweka kwenye kiti na kisha kunyanyua upanga na kumkata shingo na kuondoa kichwa kabisa. Majirani waliofika hapo walimshika mama huyo na kumfunga mikono na kutishia kumuua kabla ya kuokolewa na naibu wa chifu wa eneo hilo Gabriel Nyatame. Alikabidhiwa katika kituo cha polisi cha Ndhiwa baadaye. Kamanda wa polisi katika eneo hilo Robert Aboki amesema kuwa mwanamke huyo anazuiliwa na polisi kwa sasa na atawasilishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya mauaji.